Mito ya umoja, kudumisha maadili na kuhubiri amani ilishamiri kwenye mahubiri makanisani kote nchini, huku waumini wa Kikristo wakikusanyika kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Viongozi wa kidini katika mahubiri yao waliwakashifu baadhi ya wanasiasa kwa kupanda mbegu ya uadui wa kikabila na kutaka kuleta mtafaruku miongoni mwa Wakenya.
Katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, mamia ya waumini wa dini ya Kikristo walikusanyika kuadhimisha siku ya Krismasi ambayo inaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakiwa wamevalia kwa umaridadi, washirika walikuwa wakiimba kwa sauti ya kupendeza. Aliyeongoza mahubiri alikuwa askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit, ambaye alikosoa wanasiasa kwa kupanda mbegu za migawanyiko miongoni mwa Wakenya.
And this is our call to the whole nation for unity. Unity of purpose, that we are part of the same humanity God came to create. We are part of the same maker, and irrespective of the tribe and the communities we speak, the languages we speak, we are drawn into the light of Christ that has no boundaries.
Ole Sapit aliwahimiza badala yake kumwiga Yesu Kristo na kuishi kwa upendo, furaha, amani na wema.
We also want to call upon ourselves and our conversation in Kenya. Let us have responsive conversation, not demeaning anybody, not abusive language. Let us communicate responsibly.
Matamshi sawia yalikaririwa katika kanisa la Holy Family Basilica. Askofu Mkuu Philip Anyolo aliongoza mahubiri akitoa wito wa tumaini jipya katika mwaka mpya.
All people in our hospitals, in different areas of difficulties and challenges, families, we wish them God's blessings that will bear fruit in the coming year.
Waumini kwa upande wao walitoa maoni mbalimbali kuhusu sherehe ya Krismasi ya mwaka huu.
Kama mimi binafsi sijaweza kusaidia hata mtu wowote kwa Christmas kwa sababu kipato changu kilienda chini sana. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu juu niko hai.
There is less noise and probably the fanfare is not as pronounced as it previously was.
Merry Christmas, everyone, and Happy New Year, and love each other.
Na katika kaunti ya Kakamega, mahubiri ya kanisa yalilenga maadili ya familia na hitaji la kulea watoto kuwa waadilifu. Askofu alikashifu visa vya hivi majuzi vya mauaji ya wanawake, akiwataka wazazi kuhakikisha wanalea watoto wao katika maadili ya kidini.
Hii mambo ya LGBTQ, no, hakuna kitu. Sa Mungu hakuongeza, alituachia familia vile ilivyo.
Opicho Chemtai, Darubini.